Tena kwa mara ya pili na tumekutana kwa siku nyingine, siku ambayo ya Jumamosi, baada ya pilika pilika nyingi.
Uko na afya njema au mawazo baada ya mtanange unatoaje tathmini kwanza? Tupate tathmini uliopata mpaka sasa hivi. Naona upo kinyonge sana. Unyonge huu umetokana na nini?
Unyonge umetokana na Motsepe. Unyonge huu umetokana na Motsepe. Sijaona mtu ambayo mtu wa hovyo katika Afrika kama Motsepe. Sababu lazima niseme hivyo, wale marefali wake na ile timu yake. Yaani hakuna no doubt, hakuna cha kisingizio marefa, hakuna cha nini, kwa sababu kama ingekuwa kosa la marefa la kawaida, mimi ningesema ni kosa la marefa la kawaida, lakini wamefanya vile kwa sababu ambalo ile timu ya rais, unaona bwana, wa vilabu na nani wa shirikisho cha barani Afrika, mpaka nasema wa vilabu, unaona bwana. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho mimi ndio maana nakaa na tafakari nafikiri light, sijui yani sijui nimwambie babu MZEEE wa Kilinge yule ambotoe tu, yani sijui yani mimi nashindwa hata kuelewa. Yani yule refa, yani kama ingekuwa mimi ndo yani mtu anayetoa ajali yule refa, yani ikibidi kabisa yani nimtoe, yani nikate hata miguu yote, kwa sababu kwa mambo aliyofanyika, yani nashindwa hata kuizungumzia mechi, yani ninazungumzia tu yani refa, kwa sababu bora ingekuwa tunazungumzia mechi, yani mechi imekuja kutia doa kwa goli, kwa sababu ikibidi tuizungumzie mechi jinsi ilivyo, lakini imekuja kutia doa kwa goli. Sasa huu mpira Afrika mimi nasema vipi? Mpira Afrika sijui gani kwamba unaenda wapi au unaelekea wapi? Kwa sababu unaona kama imefika sehemu sasa hatujielewi tunachokitaka kipi au tunachokifanya kipi katika Afrika. Sijui, ndio maana naambia tutawaliwe tena, sijui. Yaani kwa sababu mambo yanayoenda, yani unatafakari katika haya mambo sasa hivi mpaka unapata malualuo, unapata kizunguzungu, nini kitu gani ambacho kilichokuwepo. Kwa sababu goli limeingia, yani goli limeingia, bora lingekuwa lina no, yani lina doubt ya fulani, lina doubt ya offside. Unaona, kuna doubt ambayo mtu alishika au kuna faulu nyuma ilifanya ilichezeka ndo labda yeye. Lakini sasa goli limeingia, mipiga juu, mwamba wa juu imeingia mikita ndani, ndani kabisa, mstari ule umevuka kabisa. Unaona bana, umekuta hata wenyewe Mamelodi waliona tayari goli tayari limeshakwisha. Kibendera anarudi, anatoka kule anarudi kati kibendera kwamba lile ni goli tayari. Sasa wapi na wapi? Vyombo vya habari vyote South Africa wanasema lile goli, sijui Afrika nzima inasema lile goli. Hii ni aibu ya Motsepe. Na ndio maana huyu katumia mabavu tu kukaa pale, hata ilikuwa hataki yeye akae pale. Ametumia mabavu tu na hela zake na mambo yake aliyotumia, basi kujivunia kukaa pale. Unaona?
MZEE Kilinge, jinsi mawasiliano yalikuwa yanawasiliana kwenye kule viara, chumba cha viara na katikati mwamuzi. Ulikuwa unataka labda afanye maamuzi gani katikati ya pale referee ambaye ndio mwamuzi muhimu katikati licha ya VAR?
Maamuzi ilikuwepo, refari ndo mtu wa mwisho. VAR sio ndo ya mwisho ujue. Refa yule aliyosimama pale yule ndo mtu wa mwisho, yeye ndo mwenye kuamua na yeye ndo mwenye kila kitu anaenda pale kuangalia. Unaona bana? VAR inakufahamisha kitu kama hakina uhakika, nenda kafanye kaangalie, wewe ndo refari. Sawa. Wanamwambia nenda kaangalie VAR. Yeye anasema nasikiliza kule kwenye vyumba. Kwenye vyumba kipindi ambayo anasema mimi nasikiliza kwenye vyumba, haraka haraka wala amepiga simu kwa Motsepe. Mimi nakwambia hiyo. Hiyo amepiga simu kwa Motsepe kabisa. Unaona bana? Halo, bwana unasemaje bwana? Ndio timu yako inang'oka hii. Fanyeni chochote kile mnachokijua, hiyo lawama mimi nitabeba, hata kama ukifungiwa mimi nitabeba, yani tutafuta, tutajua jinsi gani ya kufanya, lakini hiyo timu iende. Ndio pale alipokuwa anamwambia subiri refa, usiende kwenye VAR. Ndio baada ya pale, kwa maana hiyo sasa ndio unasemaje, akaambia asiende kwenye VAR huyo. Akienda kwenye VAR pale si unaangalia VAR, sinaangaliwa na watu wote wanaangalia ile goli umeenda kudundia wapi, afu mpira unagandishwa. Ukishagandishwa pale inakuja teknolojia ya goli, inakuja mstari, naangalia mpira umedundia wapi. Lazima angeamua ile goli. Lakini ndio maana akamweka stop, usiende kwa simu ya Motsepe. Unaona bana, hii sio haki. Timu yako kama mbovu mbovu tu, kama timu yako inataka ifungwe inataka ifungwe, kwa sababu timu Yanga imefanya gharama ya kusajili wachezaji. Unaona bwana, ndugu mwandishi, Yanga Afrika imefanya gharama ya kusajili wachezaji na kukaa kambi na kuwalisha na kupewa mishahara kwa ajili ya mashindano kama haya. Unaona bana, wamesafiri kwa gharama kubwa, wamekaa hoteli kule kubwa, wanakula. Unaona bana, safu yote imesafiri. Wameondoka wanachama hapa, mashabiki mpaka kule, kutoka kule, yani maana yake kufuata nani ushindi, matokeo na matokeo.
Hata ndiyo kuna kufungwa, kuna kufungwa, na kushinda na kusuluhu. Unaona bana? Lakini inategemea kama sema kusuluhu mtu anakubali tumesuluhu. Sema kufungwa mtu anakubali tumefungwa. Ifike sehemu barani Afrika itokee kitu mtu aseme kwamba VAR hii, na ndio maana mimi nasema Afrika kuna haja kuweka VAR kwa sababu mpira wetu kivyetu vyetu. Unaona bana? Hujai kuona Ulaya goli linaingia, hakuna foul iliyofanyika, hakuna jambo lolote, hakuna offside, alafu goli likafanya likakataliwa. Kinachokataliwa Ulaya, kama mtu alifunga, wanaangalia offside. Yaani kama linataka kukataliwa goli Ulaya hawakatai lile goli kwanza kwamba halijaingia, wanaangalia je, huyu aliyotoa pasi ya mwisho alikuwepo offside? Huyu aliyopokea alikuwepo offside? Au kabla ya hapo kulifanyika faulo? Ndio kitu ambacho Ulaya wanachoangalia, sio kwamba mpira hakuna faulo, hakuna nini, umepiga umeingia ndani, alafu nakuja sasa mtu anakataa anasema sio goli. Ijawahi kufanyika duniani, ndio imefanyika South Africa mwaka huu kwa kiongozi nani? Motsepe. Sasa mimi nasema vipi ule uandazimu na upuuzi mtupu, mimi nasema upumbavu. Unaona bana, lazima tuseme ukweli, ule ni upumbavu, ni ujinga wa barani Afrika. Mpira unapelekwa wapi, unaenda wapi? Ni ujinga mtupu, ni yaani upumbavu tu. Unaona bana, mimi nasema kabisa ule upumbavu, ujinga ujinga, kwa sababu kama mtu anataka kufungwa afungwe. Haya, Mamelodi yuko wapi? Waandishi habari walikuwa wanampapalisha, walikuwa wanasema najua, walikuwa wanasema nini? Gamondi kaenda na mifumo miwili jana. Kaenda kwanza kufinya uwanja, baada ya pale kipindi cha pili alivyokuja kafumua uwanja. Mambo pale waliomba mpira uishe pale. Waliomba mpira uishe pale. Wamebebwa, unaona bwana. Sasa ukiniuliza ndugu mwandishi, mimi nimekaa kinyonge na tafakari na kutafakuri. Mimi sio kinambangile kwa fuata kinambangile kina Dokumwembe na nani na nani na nani. Na nisikilize leo Dokumwembe mwenyewe kakiri kwamba huko Afrika nzima nani huku watu wanasema lile goli no doubt. Umeelewa vizuri? Wanaenda kwa kukataa ni madunduka tu wake yeye wazee kufa kiume. Ndio wanaenda kukataa. Kwa sababu lakini licha ya hivyo hawezi kukataa. Siku nimepita mtu hapa akasema bwana mzee Kilinge bwana. Bwana umenyongwa jana. Maana yake wamekubali kwamba ile ni kunyongwa, yaani sio kukataliwa, kule kunyongwa. Unaona? Sasa ndugu mwandishi, kuniuliza mimi nimekaa kinyonge. Nimekaa kinyonge na kutafakari. Huyo alikuwa anasema barani Afrika nzuri sijui nini. Haya, kiko wapi? Kiko wapi? Cha kumpiga mgeni mwenyewe alafu wewe mwenyewe ukalala na njaa. Kiko wapi? Tumeenda pale pale tumekiwasha, tumekosa nafasi, unaona clear chance tumepata, nafasi nyingi tumezipata, tumecheza mpira mzuri, tumecheza mpira wenye mkakati, mpira kushambulia, kipindi cha pili tumekuja, tumedevu kupata ushindi. Unaona bwana? Yani ulikuwa 80% 90% sisi kupata ushindi. Na ndio maana nilisema kwamba bwana sisi lazima tutafuzu kule. Umeelewa vizuri? Kwa sababu goli nilikuwa naliona litapatikana tu. Sasa kwa dhuluma ile sasa goli, mimi nasema kule tumefuzu. Kule sisi mimi nasema tumefuzu. Sisi hatujafungwa. Aliofungwa Motsepe na timu yake, sio sisi.